Za ruzuku. Mtu wa kilimo, sisi tuko mpakani. Sisi tuko wapi? Mbolea zile zikifika, wote tuhakikishe zinatumika ndani ya nchi, zisivuke. Tukimkuta mtu hata kama anavusha mfuko mmoja tu wa ruzuku, hatutacheka naye na hatutahitaji simu yoyote bila kujali ni nani. Nimeeleweka? Natumia baraza hili. Hatutahitaji mtu yeyote aseme ex tunaomba bwana sijui weje. Na muelewe hiyo biashara itakuwa ni hujumu uchumi tu, wala hakuna kingine, hata kama ni mfuko mmoja. Sasa kuna watu wananunua pia mbolea ya ruzuku huku, halafu anajifanya eti anayo mashamba nchi nyingine.
Isome hii imeshalipwa au
Kama una mashamba nchi nyingine, katumie ruzuku ya kwao, sio ya kwetu.
imelipwa? Hii isome
Na hata mashamba tuliyosema yaorodheshwe,
angalia kama imelipwa. Angalia
hebu simameni nyinyi wataalamu mlikuwa mnaorodhesha. Kuna shamba mliorodhesha ambalo liko upande wa Zambia?
kila kama imelipwa.
Si shamba lilikuwa linaorodheshwa hapo, anayethibitisha ni nani? Mwenyekiti mtendaji anaweza kuanza kututhibitishia shamba ambalo liko upande wa Zambia? Madiwani, nataka hiyo tuelewane hapa. Usijaribu kupiga simu kwangu. Ukiona naning'inia na mtu usijaribu. Kuna vitu vingine. Sasa tusimuone mtu amebeba hata mfuko mmoja umeandikwa ruzuku, ananiambia nina shamba nje ya Tanzania. Huyo atakuwa sio mfuko mmoja, atatueleza na mifuko mingine aliyoanza kuivusha kabla hatujamkamata. Sawa jamani? Basi hiyo ni warning tayari imetoka. Na nyie kila mtu na nafasi yake awajibike. Mbolea ya ruzuku ni kwa ajili yetu sisi.